Shalom, shalom wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa neema yake Yesu Kristo nimepata kibali mbele za Mungu aliye hai nizungumze nawe mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi vya huduma ya Sayuni Mji wa Bwana. Leo Bwana ametupa neema na kibali tuzungumze maneno ya Mungu kwa habari ya amani kama msingi mkuu wa mafanikio na kutembea katika uwepo wa Mungu wetu na baraka za neema ya Kristo ambazo zimeachiliwa ndani yetu kutoka kwake Mungu aliye hai, ambayo maandiko matakatifu yanaeleza kwamba, kusoma ile Efeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 3, Biblia inasema wazi wazi kwamba atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni ndani yake Yesu Kristo. Ayubu sura ya 22 mstari ule wa 21, maandiko matakatifu yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Watu wengi sana wanatafuta njia sahihi za kufikia hatima za maisha yao au kufikia pale kwenye maono au makusudio au mafanikio fulani au ambayo kibiblia yanaitwa mema ya Mungu kwenye maisha yetu au kuishi katika neema ya Kristo Yesu. Msingi wa kwanza ili upate kufanikiwa kwenye maisha yako, msingi wa kwanza ili upate kufanikiwa katika maisha yako ni pale Biblia inaposema katika Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni kumjua Mungu. Lakini jambo la pili ambalo Biblia inazungumza ambalo ni la maana sana kwenye maisha yetu, ni lazima uhakikishe unaishi katika amani. Lazima utembee katika amani. Unapokuwa katika shughuli mbalimbali au katika huduma au katika utumishi, katika maombi, katika kuendelea kumtumikia Bwana, hata kwenye kudumu sana katika kufanya mambo mengi yaliyo mema. Jambo la kwanza la msingi ni amani. Shetani huhakikisha watu hawaishi katika amani. Na unaweza ukaona amani ni jambo la kwanza la msingi sana hata katika masuala mbalimbali. Nchi isipokuwa na amani hakuna maendeleo. Ndoa isipokuwa na amani hakuna maendeleo. Mafanikio, ofisi isipokuwa na amani hakuna mafanikio. Maana yake nini? Amani ni msingi muhimu sana kwenye maisha yetu ili tupate kufanikiwa. Kwa hiyo tunapozungumza ishu ya amani, ni kitu muhimu sana kukitafuta na kudumu nacho sana kwa uaminifu ndani yako. Na ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo amani haipatikani nje ya kuwa na Mungu. Lakini pia katika maisha yetu unaweza ukaangalia katika kitabu hiki cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipopata kuwa pamoja nao, asipopata kuwa nao. Tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipopata kuwa nao. Kwa nini amani? Amani ndiyo inayokufanya kuwa na utulivu ndani yako ili kuelekea mafanikio, ili kuelekea katika matunda yaliyo mema. Biblia inataka tuishi sana katika amani. Hauwezi kuwa na amani kama moyo wako umehifadhi mambo mengi. Achilia kila kitu ulicho nacho ndani yako. Mjue Mungu, mtafakari yeye, ruhusu Mungu atawale ndani yako, Mungu akae ndani yako ili amani ikujilie. Na maandiko yanasema ikishakujilia amani, ukishakuwa na amani, ndipo mema ya Mungu yatakapokuja kwenye maisha yako. Lakini Ebrania anatuagiza, na kisha tafuta sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipopata kuwapo nao. Huwezi ukasema unatafuta mafanikio na hauna amani na watu. Huwezi ukasema unatafuta baraka kwenye familia, hauna amani na watu wa hiyo familia, hauna amani na watu wa hiyo ofisi, hauna amani na kanisa lako, hauna amani na huduma yako. Msingi wa kwanza, tafuta sana kuwa na amani na watu wote. Kwa lazima umjue Mungu, muamini, kisha ruhusu aingie maishani mwako, atawale maisha yako, aachilie amani, ndipo utaanza kuona misingi ya mema ya Mungu yakitokea kwako. Lakini pia kusoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 14.
Lakini kabla tujasoma mstari huu, Biblia inasema itafute amani uifuate sana. Hiyo naipata kwenye Zaburi. Lakini tuangalie msingi wetu ambao natamani tuzungumze pia kwa sehemu ni kutoka kwenye kitabu hiki cha Waebrania 12 mstari ule wa 14. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipopata kuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipopata kuwa nao. Ndugu yangu, mwana wa Mungu unayenisikiliza, na nataka nikueleze jambo moja la baraka sana katika maisha yako ya kiroho, katika huduma yako, lakini katika ofisi, katika familia na kwenye eneo lolote ambalo Mungu amekupa neema kuwapo hapo. Jambo muhimu sana na la msingi sana na la baraka sana ni lazima tukae katika amani na watu wote. Hakikisha ndani yako haujazi mambo ya watu. Kuna watu wanaishi lakini mioyoni mwao wamehifadhi watu, hawana amani, wanalala hawana amani, wanaishi hawana amani. Lakini leo maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ruhusu Mungu atawale maisha yako. Na neno muhimu ambalo nimependa moyo wangu nizungumze nawe kama mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amenipaka mafuta ni hili kwamba ruhusu Mungu atawale maisha yako. Ruhusu Mungu atawale moyo wako. Ruhusu Mungu akae nawe kwenye maisha yako, ndipo utaweza kuwa na amani kwenye maisha yako. Na ukisha kuwa na amani, hayo mema ambayo Biblia inaeleza yatakujilia mara moja, yatakujilia na kukaa nawe ndani yako. Lakini msingi mkubwa ukiwa na amani na kuombea kila roho ambayo adui anaitumia ili kuleta mafarakano, ili kuleta magomvi, ili kukuondolea amani, ili kukuletea presha na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikazuia msingi wa mema ya Mungu kwako, katika jina la Yesu aliye hai vipate kuharibiwa. Uweza wake aliye juu, nguvu zake aliye juu, mamlaka yake aliye juu ikushukie, iwe ndani yako, ikaharibu chochote kile ambacho adui ameruhusu kwenye maisha yako kikatawala, kikaondoa amani. Inawezekana ni mambo yameharibu amani yako. Leo nataka nikwambie, mjue sana Mungu, ndipo mema yatakapokujia. Ruhusu Mungu aingilie kati moyo wako, ndipo hayo mema utaenda kuyajia, utaenda kuyaona mema yakikujilia, amani yako ikikujilia. Biblia inasema tafuta sana amani, tafuta sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Pokea baraka za Bwana na nguvu yake Yesu Kristo iwe ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo, barikiwa. Kutoka mahali hapa kwenye ofisi hizi na studio hizi za Unyanja FM, na kutakia baraka njema. Mungu amepatumia mahali hapa kuwa madhabahu yake. Nizungumze na wewe mwana wa Mungu unayenitazama na unayenisikiliza saa hii. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea neema na kibali cha Mungu. Amen. Barikiwa sana. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Mahundi wa huduma ya Sayuni Mji wa Bwana. Barikiwa sana.